Siku ya Jumatano ya tarehe 24 Novemba, wanasayansi wa Afrika ya Kusini walitoa ripoti kuwa wamegundua aina mpya ya kirusi cha korona ambacho hatimaye Shirika la Afya Ulimwenguni ilikipachika jina la Omicron. Omicron ni herufi ya 15 ya Kigiriki, na huu ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kisayansi wa kupa majina au kutoa majina kwa ugunduzi wa viumbe mbalimbali ambavyo vimekuwa vikimwathiri mwanadamu pamoja na viungo vingine. Sasa Omicron ni nini basi? Omicron ni aina mpya ya kirusi cha korona ambaye ameonekana kwamba pengine anaweza kuwa tishio. Kumetokea mabadiliko makubwa kwenye kiumbe hiki kiasi cha kwamba kimepelekea Shirika la Afya Ulimwenguni liseme kwamba hiki kirusi pengine kinaweza kikawa ni chanzo cha mlipuko wa 4 wa maambukizi ya virusi vya korona. Ni kirusi ambacho kinaonekana kina mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na aina nyingine ya virusi vya korona vilivyopita. Sasa mabadiliko haya yametokea wapi? Yametokea kwenye maeneo muhimu sana ambayo yanatambulisha kirusi hiki, lakini pili yanakifanya kirusi hiki kiweze kuingia kwenye chembe hai, maeneo ambayo ndio yanakuwa muhimu sana inapokuja kwenye ufanyaji kazi wa chanjo, eneo ambalo tunalifahamu kama spike protein au protini mwiba. Inaonekana kumetokea mabadiliko yasiyopungua 30 kwenye eneo hili, kitu ambacho kimekifanya kirusi hiki kwanza kiwe na uwezo mkubwa zaidi wa kuambukiza, lakini pia kiwe na uwezo mkubwa pia wa kuepuka kinga ya mwili, na tatu, pengine kinaweza kupelekea kikaweza kustahimili kidogo kinga, yani kupelekea chanjo isiweze kufanya kazi vizuri, yani tunasema kwamba kuescape immunity. Na hizi ni hali tatu ambazo zinapelekea sasa au zimepelekea Shirika la Afya Ulimwenguni liseme kwamba aina hii ya kirusi inatakiwa iangaliwe. Dalili za maambukizi ya aina hii ya kirusi yakoje? Dalili zake hazijabadilika sana, bado tunaendelea kuchukua ripoti, lakini bado tunaona wagonjwa wanakuja na tabia zile zile kwa mujibu wa ripoti ya Afrika ya Kusini kwamba wanaonekana wamechoka, wanaonekana wakiwa wana maumivu, lakini swala la kukohoa kidogo limepungua, pamoja na ile hali ya kupoteza harufu na yenyewe nayo imepungua. Kwa hiyo wanadamu tuchukue hatua za madhubuti kabisa kuendelea kujilinda dhidi ya maambukizi ya kirusi cha korona kwa kufanya hatua zile zile ambazo tuliambiwa awali. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunanawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni au vitakasa mikono, tunaepuka misongamano, lakini pia tunachanja. Hata kama kirusi huyu amebadilika, lakini bado tunatakiwa tuendelee kuchukua chanjo tena kwa wingi, kwa sababu tukifanya hivi basi tuna uwezo wa kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na kinga thabiti ya kuweza kumdhibiti adui huyu hata kama ataendelea kubadilika kwa namna gani.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.